Hali kadhalika, Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa ameamuru kukamatwa kwa kamishna wa kodi Bwana Tiagi Msamaki pamoja na viongozi wengine watano kwa kuhusika na upotevu wa kontena 349 katika bandari ya Dar es Salaam, hali iliyosababisha serikali kukosa mapato kutokana na kodi zaidi ya shilingi hizo bilioni 80. Hamis Suleiman ana undani wa taarifa hiyo.
Hatuwezi kuvumilia nchi inapoteza mapato makubwa huku tukiwa tuna wajanja wajanja tunao ndani ya serikali. Tumewapa dhamana wafanye kazi yao vizuri, hakuna kazi wanaifanya. Mmempeleka Habibu kwenye kitengo kile kule, ndio atatempa na zile kompyuta zetu, aondoke mara moja. Na nimemtaja kati ya watu ambao lazima wakamatwe, pasipoti zao zikamatwe, yeye na Masamaki, ili waendelee kusaidia jeshi la polisi na wachunguzwe na mali zao.
Wengine walioamriwa kukamatwa, kusimamishwa kazi, kuchunguzwa mali zao wamezipataje, pamoja na kuzuiwa hati za kusafiri katika sakata hilo la upotevu wa kontena 349 na upotevu wa mabilioni ya kodi ni pamoja na mkuu wa kitengo cha ICT Mamlaka ya Mapato TRA Haruni Mpande, Bwana Habibu Mponezia, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja Hamis R. Omar, pamoja na mkuu wa ICD Eliachi Mrema. Waziri Mkuu pia ameagiza uongozi wa TRA kuwahamisha mara moja na kuwapeleka mikoani Bwana Anangise Mtafya, Robert Nyoni pamoja na Nsajigwa Mwandegele, huku akimtaka kamishna mkuu na msaidizi wake kuhakikisha wanafanya kazi ya uchunguzi haraka ili hatua zaidi zichukuliwe dhidi ya waliohusika pamoja na kutoachiwa kwa watuhumiwa hao mpaka uchunguzi ukamilike.
Masebo, kamishna msaidizi, wewe uwe makini na kumsaidia kamishna wako mkuu kwenda kuacha ili ufanye kazi na kamishna mkuu. Muhakikishe issues hizi zinapatikana na hizi fedha, haya makontena yote 349 yanayosadikiwa kuwa na thamani zaidi ya bilioni 80, lazima tujue ni ya mfanyabiashara gani na mchukue hatua kwa mfanyabiashara huyo kabla sisi hatujaanza kutaka taarifa kutoka kwenu. Na nawaacha tu kamishna na wewe kamishna msaidizi ili mfanye kazi hii close na jeshi la polisi. Katibu mkuu wa hazina, niletee watu wa e-government kwa sababu system yote hapa ni computerized. Wasio na kundi ambalo linaweza kutempa kuanzia leo na kompyuta. Wote nao wataja wawe mikononi ya IGP. Na uchunguzi uanze mara moja.
Awali waziri mkuu ambaye alifika bandarini kufanya ziara katika vitengo mbalimbali alihoji kutaka kujua utaratibu wa kutoa kontena na mizigo bila kulipiwa kodi, ambapo kamishna mkuu wa mamlaka ya mapato alielezea utaratibu ambao alidai kuwa kontena zinazotoka zinafanyiwa uhakiki na vibali vya kutoka kwa zile zinazobaki hapa nchini na zile za nje ya nchi pia zinafuata utaratibu.
Pale bandari anapotoa lile container, zile container ziende kwenye ICD, inabidi aingie kwenye system yetu, aingize kwamba haya makontena yanatoka, na yule mwenye ICD inabidi nayo ayapokee kwa kuonyesha kwamba yanapofika kwake anaya receive, anayapokea, anaingiza kwenye system, amepokea. Kwa hiyo kuna inventory ambayo inaonyesha haya makontena yamehama sasa, hayako tena bandarini, yako kwenye ICD. Sasa kinachofuata hapo ni kwamba process ya clearing inaweza kuwa imeanza au ndio inaanzia hapo, inategemea na yule clearing agent. Clearing agent ana ruhusa ya siku 21 kabla mzigo hujafika, vile vile anaweza akaanza process ya clearance.
Hata hivyo, waziri mkuu hakuridhika na majibu ya kamishna wa kodi, hali iliyomfanya kuomba begi lake na kutoa orodha ndefu ya watu na kampuni zilizohusika katika sakata hilo na kumuuliza kamishna kuwa anajua, na ndipo akatoa onyo kwa kamishna na msaidizi wake.
Tunao wajanja wajanja ndani ya TRA. Tutaendelea kucheza na wajanja wajanja ndani ya TRA. Mkurugenzi TPA, endelea vizuri, na wewe tusaidie kuwa na takwimu zilizo kamili. Kitengo cha ICT kihakikishe takwimu ambazo ziko computerized zinakwenda hivyo hivyo mpaka TRA. Tunapofanya reconciliation tugundue kwamba taarifa zimeenda vizuri. Kamishna, una jopo kubwa, lazima uwe makini na deputy wako Bwana Masebo.
Waziri Mkuu katika mkutano huo alimwagiza moja kwa moja mkuu wa jeshi la polisi IGP Mangu kuwakamata viongozi hao ambao baadhi yao walikuwepo katika mkutano huo na kuwapeleka rumande mpaka pale uchunguzi wa sakata hilo utakapokamilika. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.